Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wa Kismatytv, ni kualike siku nyingine tena, siku ambayo tunakutana hapa kwa ajili ya kupitia yale yote ambayo yameweza kujiri kwenye kurasa za magazeti. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutuamsha vema, lakini pia ni kushukuru wewe ambaye tayari umekwisha kusubscribe YouTube channel yetu. Kwa wewe ambaye bado hujafanya hivyo, nafasi bado unayo. Unachotakiwa kufanya, ingia YouTube, andika KismatyTV, utakutana na neno subscribe, hapo utagusa na itakuja alama ya kengele, na ukiibonyeza hapo tayari utakuwa umekuwa mwanafamilia. Nikualike kwa moyo mkunjufu kabisa kwa ajili ya kupitia yale yote ambayo yameweza kujiri ili tuweze kupata habari motomoto ambazo zimejiri ndani ya nchi yetu. Nikualike sana, mimi ni Steven Lameck mtaalamu, nikualike uweze kumakinika nami kuanzia sasa mpaka hapo tamati ya kipindi chetu. Lakini bila kusahau tuko na wadhamini wetu ambao ni wauzaji wa viwanja kutoka Ngurubob huko wilayani Arumeru. Cha kufanya tu kuwa wa kwanza kupata zako kiwanja ili uweze kuweka mjengo hapo na mambo yatakuwa super kabisa. Kama kawaida, tunaanza na gazeti la kimichezo, gazeti la Mwanaspoti. Kocha mpya Yanga ni huyu, aliwapa ubingwa TP Mazembe, Zesco Mrundi Mwambusi walianzisha kibabe huyo Carlinhos da, habari hiyo kipata kwenye ukurasa wa pili. Luis Wawa watua na mzuka Simba, Shilole amburuza Uchebe Cortin, Kiduku visimbabe ya kidevu ya chembe. Lakini kwenye ukurasa wa nyuma wa gazeti la Mwanaspoti kuna habari ambayo inasema Pogba akimbizwa, Pogba aambukizwa corona, balaa zito, Messi amtaka Neymar, Etihad wakawanyooshe, babu mabao. Messi amecheza mechi 485 za ligi kuu ya Hispania, amefunga mabao 444 na kutoa asisti 201. Hizo ni habari kwenye ukurasa wa nyuma wa gazeti la Mwanaspoti. Na sasa ni gazeti la Nipashe, mwanga wa jamii, mbaroni tuhuma za kuwaua hawara mtoto kisa mapenzi. Kada wa CCM adaiwa kuuawa kwenye vurugu yadaiwa zilihusisha wafuasi wa vyama vya siasa, watatu wajeruhiwa, polisi watoa tamko zito. Habari hiyo ukipata kwenye ukurasa wa pili. Lakini TCRA yaifungia Clouds siku 7. Kigogo TRA kizimbani madai kukusanya kodi bila utaratibu. Mgombea udiwani CCM afariki dunia, wagombea zaidi urais wachukua fomu Zanzibar. Chadema yalia wagombea 57 ubunge na 600 udiwani kukatwa. Yacouba apepeluka, Carlinhos atoa neno. Habari hiyo ukipata kwenye ukurasa wa 5. Lakini kwenye ukurasa wa nyuma wa gazeti la Nipashe, hayupo wa kumnunua Messi, nani zaidi leo ni Dullah Mbabe Visikiduku. Lakini habari nyingine nasema Miquissone Wawa wainogesha Simba, Yacouba apeperuka, Carlinhos atoa neno. Engineer Hersi awashangaa kwenda kumpokea kiungo Mwangola, asema safari ya makombe. Na sasa ni gazeti la Mtanzania, fikra ya kinifu, rekodi mpya Dodoma, kampeni za CCM kuzinduliwa rasmi kesho, Chadema kuzindua leo Mbagala. Mchepuko au mke wa mtu baada ya kumfumania na mchepuko mwingine. Ni mambo kweli kweli, mambo ya michepuko haya sio mchezo, watu wanauana tu. Lakini kwenye ukurasa wa nyuma wa gazeti la Mtanzania, Jumaa afagilia usajili wa Onyango Bwalya Simba. Kwenye upande wa burudani, Gigi Hadid asubiri kwa hamu mtoto wa kwanza, habari hiyo ukipata kwenye ukurasa wa 21. JK kunogesha wiki ya mwananchi ni kilele cha wiki ya mwananchi ambapo Jakaya Mrisho Kikwete anatarajiwa kuwa mgeni rasmi kwenye maadhimisho hayo ya wiki ya mwananchi. Na sasa ni gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Neki yatupa pingamizi dhidi ya JPM na Lipumba ni baada ya kukosa mashiko ya kisheria kikanuni, yasisitiza wanaoendelea kubaki wagombea halali. Kafu ya charuka ya mvaa Lissu. TCRA yafungia Clouds Radio na TV siku 7. Wadau wa muunga mkono Magufuli kwa milioni 68. Ofisa TRA yadaiwa kukusanya kodi bilioni 1.8 kinyume cha taratibu. Ngombale, nikichaguliwa nitatimiza yaliyoshindikana. Hizo ni habari kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti la Majira. Chadema kuzindua kampeni da kutikisa kwa siku 3. Kwenye ukurasa wa nyuma wa gazeti la Majira, Kuiona Simba Namungo 10,000 ngao ya jamii. Wasanii wa filamu mziki watinga Dodoma. Lakini habari nyingine nasema ubishi wa Dullah Mbabe Twaha Kiduku kumalizwa leo. Na sasa tukaliangazie gazeti la Habari Leo. Vikundi hatari kudhibitiwa kwenye kampeni, kampuni tatu za ndege Kenya zazuiwa da. Habari hiyo kipata kwenye ukurasa wa pili. Vyombo vya usalama maarasi wa muunga mkono JPM ujenzi msikiti, wamiminika Zeki kuchukua fomu za uraisi. Kwenye ukurasa wa nyuma kuna habari za kimichezo lakini pia burudani. Mashabiki Yanga waachwa Solemba. Kwenye upande wa burudani, Lina Diamond FA kufanya yao, Namungo FC yaipania Simba, lakini Ndonga uwanja wa Uhuru leo. Na sasa tukaliangazie gazeti la Mwananchi, wanaliamsha tena, ni mwendo wa ukitoa mguu na weka mguu kwenye kampeni. Chadema kuzindua kampeni zake leo da CCM kesho jijini Dodoma. Clouds Radio na TV kifungoni kwa siku 7. Korti yazuia mazishi anayedaiwa kuuawa na mmewe. Vyama vyalia na mapingamizi. Lakini kwenye ukurasa wa nyuma kuna habari za kimichezo, ni dakika 36 za Kiduku na Mbabe. Dr. Msola, tulikosea kufanya usajili bora. Na sasa tuachane na gazeti hilo tukaliangazia gazeti la Uhuru. Vumbi kutimka Dodoma kesho, ni kwenye uzinduzi wa kampeni za CCM kuelekea Oktoba 28. Pingamizi dhidi ya Dr. Magufuli latupwa. Lakini kwenye ukurasa wa nyuma wa gazeti la Uhuru, Toki yapigwa mkwara, Onyango kusuka ukuta wa Berlin, Mayanga aanza mambo Tanzania Prison, Mtibwa mguu sawa kwa ligi kuu, JD amkumbuka Maunda Zorro. Na sasa ni gazeti la Jiji. RPC Muroto, msithubutu kufanya vurugu, uamuzi mzito NEC, Lissu akwama kuzuia ushindi wa JPM 2020. Pingamizi lake dhidi ya JPM Lipumba la tupwa. Anguko hilo ni matokeo ya waraka kutoka WM. Shaka ahusisha kioja hicho na utoto katika siasa. Askofu Ruwaichi akerwa na siasa chafu. Profesa Lipumba amfyatua Lissu asema hayo. Lakini kwenye ukurasa wa nyuma kuna habari za kimichezo, Sogni awavuruga Yanga. Na sasa tukahitimishe kipindi chetu kwa kuangazia gazeti la Jamvi la Habari. Shangwe la JPM kila kona, azindua kampeni kesho Dodoma, huku akiwa na rekodi iliyotukuka ya maendeleo. Utekelezaji mkubwa wa ilani ya uchaguzi wa 100% silaha ya ushindi wake. Kujichanganya kwake kwa wananchi kuwazidi kumjengea heshima na upendo. Lakini uchaguzi mkuu 2020 mchezo mchafu wasioitakia mema nchi hadharani. NEC yatupilia mbali mapingamizi ya Lissu. Kwenye ukurasa wa nyuma kuna habari za kimichezo. Simba kuwalipa Yanga milioni 600. Sogni wa Yanga ashindwa kuwasili. Paul Pogba apatikana na virusi vya korona. Nikushukuru sana wewe ambaye ulikuwa nami kuanzia mwanzo mpaka tamati ya kipindi chetu. Nikusihi tu kupata nakala yako mapema ili uweze kusoma habari hizo kiundani, lakini pia nikusii wewe ambaye huja subscribe kufanya hivyo, ingia YouTube, andika Kismatytv, itakuja neno subscribe, utagusa hapo, litakuja alama ya kengele, na ukigusa hapo tayari utakuwa umekuwa mwanafamilia. Nikusii tu kusubscribe, kushare, kucomment, lakini pia kulike. Uliyekuwa naye si mwingine, naitwa Steven Lameck mtaalamu, na hii ni Kismatytv. Lameck mtaalamu, na hii.
Je, unafahamu kuwa kujenga sio kazi kubwa kama unavyofikiri? Lakini kupata makazi bora na sahihi, hili ndilo swala muhimu sana katika maisha bora na sahihi ya kila siku. Sasa unaweza kumiliki eneo lako kwa ajili ya makazi, kiwanda na hata biashara. Karibu katika eneo zuri na bora lililopo Ngorbobu, Kisongo, wilaya ya Arumeru. Ni kilomita 17 tu kutoka Arusha mjini na ni kilomita 5 tu kutoka uwanja wa ndege wa Arusha. Eneo hili lina ukubwa mita za mraba 12,147. Eneo hili limezungushwa ukuta imara kabisa wenye urefu wa futi 8 kwenda juu na geti imara la chuma. Eneo hili lipo ukanda wa viwanda na tayari kuna viwanda kadhaa mpaka sasa. Eneo hili lipo karibu na mradi mkubwa wa Aga Khan unaojenga chuo kikuu na kuchukua takribani hekari 4,000. Kumbuka, upatikanaji wa maji na umeme katika eneo hili ni wa uhakika. Eneo hili lipo umbali wa kilomita 1.5 tu kutoka barabara kuu ya Arusha Singida, na ndiyo barabara inayoelekea Ngorongoro pamoja na mbuga ya wanyama ya Serengeti. Eneo hili limesajiliwa kisheria Linafaa kwa matumizi ya makazi au kiwanda. Tafadhali wasiliana na Joe Freddy Bategereza kwa simu namba 0762 224 001 au 0752 624 732. Barua pepe bategerezaf@gmail.com. Karibu utimize ndoto yako ya umiliki wa eneo lako.